Yes, my name is Muhidin Ibrahim, presenter dunia nzima, kijana pekee ambaye nimejifunza kucheka ukubwani. Tuko live na leo kulikuwa kuna show kubwa ya Jaiva. Kama ambavyo tunajua Jaiva amekuwa kipenzi cha watu, so tukapata time pia kubonga naye, tukasema ngoja tubonge naye, au sio? Huyo hapa anaitwa Jaiva, au sio? E bwana mwanangu, mambo vipi?
Bwana kama kawa mzee.
All the way from Dar es Salaam, uongo?
Yeah mzee.
Watu hawajui kama Jaiva ana unyakyusa fulani hivi, hebu wachane kwanza.
What it do, what it does. Batisa ngoma sasa tavern. Bea tuko hapa.
Kwanza hongera kwanza kwa show kubwa sana, watu wameenjoy mzee.
Bwana nashukuru sana mzee wangu.
Lakini pia Jaiva ana ngoma chache sana, tutegemee labda album ama kazi nyingine nyingi zaidi.
Of course, of course. Mwaka huu tegemee EP ama album. Lakini pia na ngoma nyingi mfululizo.
Sawa. Tumeona pia kuna kama ngoma vile na Chidi Benz, vipi kuna jambo lolote na Chidi Benz mnataka kuliachia?
Eh bwana, yeah, tuko jikoni na Chidi Benz kwa ajili ya jambo letu, yeah. Na litatoka very soon na litakapoisha, litakapotoka naamini kabisa itakuwa ni msiba sana.
Kipi labda kilikuvutia kwa Chidi Benz kuona kwamba unaweza kufanya naye kazi?
Actually, unajua yeye ni brother na kuna kipindi wakati mimi inawezekana nipo shule au nini, lakini Chidi Benz alikuwa anafanya vizuri, nilikuwa namsikiliza na mkubali. Kwa leo mimi kuona napata nafasi ya kuweza kufanya kazi na Chidi Benz ni jambo kubwa sana. Actually kwangu mimi it's a blessing. Lakini pia kuunganisha majeshi ya sauti zetu sisi wawili, yeah, that's even a better blessing kabisa kabisa. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo zuri sana na mimi I'm looking forward to it.
Ukiachana na kazi, Marioo ni mwanao sana.
Yes.
Labda watu watatamani kwamba da bwana Jaiva alisomana wapi na Marioo, wapate taarifa hapo, wajuze, hebu wajuze mwanangu.
Yeah, actually kwa mara ya kwanza kukutana na Marioo nadhani 2015 Mburahati. Yeah, Mburahati. Kwenye studio za Aba, mdogo wangu alikuja. Actually Aba ndo alianza kunitambulisha kwa Marioo. Yeah.
Watoto wazuri wamekuwa na data sana na sauti ya Jaiva. Wewe unahisi ni kwa nini mzee?
I don't really know though, lakini nadhani wanawake wamekuwa wanapenda sauti nzito tangu muda mrefu tu. Nadhani iko ni kitu cha karne hadi karne. Kwa hiyo nadhani mimi nimekuja na style yangu na kulikuwa na sauti fulani ambayo inawezekana wao inawavutia. Mimi I'm thankful. I cannot say more, man. I'm just thankful that I'm blessed. Yeah.
Hebu wape kidogo mwanangu wasikie.
Woku umuntu uti Jaiva, Jaiva.
Shukrani mwanangu kwa time yako. Shukrani sana. Bwana huyo alikuwa Jaiva, tumepata kupiga naye story nyingi sana hapo kama ambavyo umesikia vile ambavyo amesomana na Marioo, lakini pia kuna kazi inakuja yeye na Chidi Benz, lakini kazi nyingine ikiwemo EP ama album kumuhusu yeye pia tujiandae. Kwa sasa hivi mimi sina la ziada mpaka wakati mwingine, au sio?
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini. Asante.